Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Wakenya wanahisi ya kwamba Raila Amolo Odinga ameanza kuwa msaliti baada ya kutengeneza a broad-based government na serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna siku hata moja Wakenya walifikiria ya kwamba Raila Amolo Odinga angekuja kusupport mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza kumkandamiza mwananchi wa kawaida. Na kuhusiana na hili swala la Adani kununua kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, Wakenya wengi walikuwa wanafikiria kwamba Raila Amolo Odinga atakuja kupinga huo mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wasiuze kile kiwanja cha Jomo Kenyatta. Lakini kinyume na matarajio yao, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ametangaza msimamo wake na kusema kwamba yeye anakubaliana na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inataka kukiuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Group Holdings kutoka kule India, na ameisifia sana Adani akisema kwamba iko na jina mzuri na imekuwa ikifanya kazi mzuri sehemu ambazo imekuwa ikifanya biashara. Na Wakenya sasa wameanza kumkosoa kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa mstari wa mbele kutetea Wakenya kabla hajatengeneza hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa Wakenya wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ameanza kuwa msaliti. Katika mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, habari ambazo ziko trending ni kuhusiana na Raila Amolo Odinga, wakisema kwamba amekuwa msaliti. Ukienda pale X, ukienda Facebook, Wakenya wanasema kwamba Raila Amolo Odinga, wewe umekuwa msaliti. Vile ambavyo tulikuwa tunakusupport, sasa tumeanza kujutia ni kwa nini tulifanya hivyo, kwa sababu umekuja kutusaliti ukatuacha sisi Wakenya tukiumia. Unakumbuka vizuri pale mwaka wa 2022 baada ya zile kura za uchaguzi wa urais na William Samoei Ruto kushinda, Raila Amolo Odinga amekuwa akikosoa sana serikali ya Kenya Kwanza, kiwango ya kwamba alikuwa anafanya maandamano akitaka kumtoa Ruto mamlakani, na Wakenya walimsupport kabisa Raila Amolo Odinga. Lakini pindi tu alipoingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia ile broad based government, hapo ndio Raila Amolo Odinga alibadilika na akaanza kuwa kiongozi ambaye anasupport mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, hata kama ni mambo ambayo yanakuja kuumiza wananchi wa kawaida. Yeye Raila Amolo Odinga hawezi akakataa, kwa sababu sasa hivi yeye anafaidika ndani ya ile serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza kabisa hii serikali ya William Samoei Ruto ndio inamsupport ili aweze kung'ang'ania kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa Raila Amolo Odinga kukosoa kitu chochote ambacho kinafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na Wakenya hapo ndio wamesema kwamba hakuna siku hata ingine watakuja kumsupport Raila Amolo Odinga kwa sababu wamekuja kugundua kwamba yeye ni msaliti na amepewa pesa ili akaachana na Wakenya waumie wakiwa peke yao. Na kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, mtazamaji wangu, hapo ndio Wakenya wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na vile ambavyo Raila Amolo Odinga ana support Adani Group iweze kukichukua kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na pale kwenye X, Peter Salasya aliandika na kusema kwamba this guy Raila Odinga is a true definition of traitor and conman. Money has made him support the Adani theft. Hope he loses that AUC seat terribly. I voted for Raila, but I thank God that he did not win. How dare he support the Adani theft group? Baba is a traitor who only thinks of himself only. Let's pray he loses the AU seat. Mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao uliweza kuwa tweeted pale kwenye mtandao wa X, wa kijamii wa X na Peter Salasya akikashfu Raila Amolo Odinga vile ambavyo amegeuka na kuanza kuungana na serikali ya Kenya Kwanza kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na pia inafika mahali anasema kwamba hata hawataki Raila Amolo Odinga ashinde kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika kwa vile ambavyo ameanza kuwasaliti wa Kenya Kwanza. Kama anawasaliti wananchi wake, inamaanisha atasaliti bara zima la Afrika. Pia kuna Mkenya mwingine aliweza kutweet akisema kwamba Raila Odinga defending Adani is the last thing I expected. Shame.
Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo Wakenya walikuwa na matumaini na Raila Amolo Odinga, lakini baada tu ya kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga alibadilika na hajakuwa akipigania Wakenya kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka sasa hivi kando na hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, pia Wakenya wanazidi kushuhudia gharama ya juu ya maisha. Kuna hii mambo ya New University Funding Model, kuna mambo ya SHA, SHIF. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo Wakenya wanatarajia kwamba pengine Raila Amolo Odinga angekuja kuyazungumzia na kutoa maoni yake na kuyakashfu yasifanyiwe kwa Wakenya, lakini yeye amebaki kimya. Na cha kushangaza zaidi, wakati anavunja kimya chake kuhusiana na Adani Group, anasema ya kwamba haina shida, wanaweza kukichukua kwa sababu ako na imani na wao, wanaweza kukimiliki kwa njia nzuri na inayofaa. Lakini Wakenya, mtazamaji wangu, bado wanapinga serikali ya William Samoei Ruto isikuje ikakiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta kwa sababu hiyo ni mali asili ya nchi ya Kenya. When Raila Odinga was prime minister between 2008 and 2013, Adani had not even started airports in India. Yet he claimed they had expressed interest in JKIA. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hawa Adani walianza kuwa na interest ya kutaka kukinunua hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta kuanzia kitambo sana, tangu wakati Raila alikuwa prime minister hapa nchini Kenya huko miaka ya 2008 mpaka 2013. Whoever voted for William Ruto, Raila Odinga has just vindicated you by defending Adani. Don't apologize to Azimio voters. Kenya was damned if we did or we didn't. Kwa hivyo anasema ya kwamba Kenya tayari mambo yalianza kwenda vibaya, either tungemchagua Raila Amolo Odinga ama hatungemchagua. Raila is the second most biggest problem this country has after Zakayo. But ODM sycophants will come for you gun blazing because Italo Chama. Adani deal is not good for this country and we will never be good no matter who supports it. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hayo tu ndio baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusiana na vile ambavyo Raila Amolo Odinga ana support nchi ya Kenya iweze kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani. Nataka nikupe fursa kidogo mtazamaji uweze pia kusikia kutoka kwa upande wa Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuwasifia sana hawa Adani kwa vile ambavyo wamekuwa wakifanya biashara zao kwenye nchi tofauti.
Annually. But 4 million of those passengers use temporary tented structures. Again, in the last financial year, JKIA handled 8.5 million passengers, meaning it has already optimized its passenger capacity. Its runway that is designed for 35 movements per hour is already doing 21 movements and is set to operate fully in full capacity by 2028, 4 years from now. Time is definitely running out for the overhaul, modernization, and expansion of the JKIA. I'm also aware that Kenya has, for possibly a longer period, been in great need of infrastructure to receive and distribute electricity being generated from new local investments in green energy and also from new investments in power stations in neighboring countries. I knew this when I was even Minister for Energy. The country has a $500 billion US financing gap for the 20-year transmission master plan that is estimated at $5.3 billion US dollars. In the meantime, with inadequate transmission capacity, insufficient evacuation capacity, system reliability, technical losses due to overloading or of existing lines, and limited transmission coverage in remote areas. Having agreed that PPP is the way to go in light of the financial challenges we are currently undergoing, I wish to make the following observations. 1. The country needs to protect the framework of PPPs and in I repeat. 1. The country needs to protect the framework of PPPs and the investors that show interest in putting money into our public services and utilities. Otherwise, no investor will set foot here. 2. In the interest of protecting the principle and framework of PPPs and potential investors, we have a responsibility to ensure our processes are transparent, cost-effective, and accord equal opportunity to
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, ni kweli kabisa Wakenya hawana matumaini na Raila Amolo Odinga. Kitu cha kwanza, yeye ana support serikali ya Kenya Kwanza kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na hii tu ni kwa sababu chama cha ODM sasa hivi kilitengeneza serikali pamoja na William Samoei Ruto, na itakuwa vigumu sana Raila Amolo Odinga kubaki kwenye upande wa upinzani na kukosoa serikali ya William Samoei Ruto. Na nimekuwa nikikuelezea mtazamaji wangu, sasa hivi hapa nchini Kenya hakuna upinzani ambao unaweza kumtishia William Samoei Ruto kama ule upinzani ambao ulikuwa unafanywa na Raila Amolo Odinga. Na ndio manake unaona imekuwa vigumu sana kwa wale watu ambao wamebaki kwenye upinzani, kina Kalonzo, kina Wamalwa, kina Karua, kina Kioni, imekuwa ni vigumu sana kukosoa hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu kiongozi wao tayari Raila Amolo Odinga yeye yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo wao ambao ni baadhi ya principals wa chama cha Azimio, inakuwa ni vigumu wao kukosoa serikali ya William Samoei Ruto ilhali kiongozi wao mwenyewe yuko ndani ya hiyo serikali. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia, Raila Amolo Odinga yeye hana shida na serikali ya Kenya Kwanza kukodisha kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani. Yeye ana support kabisa, anasifia Adani akisema ya kwamba ni wazuri. Lakini Wakenya kwa jumla, mtazamaji wangu, wamekuwa wakipinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Nchi ya Kenya ikiweza kukimiliki kile kiwanja vizuri, inaweza kupata faida mingi sana, na hivyo ndio Wakenya wanataka iko kiwanja kiendelee kuwa chini ya serikali ya nchi ya Kenya, kwa sababu iwapo Adani watachukua kile kiwanja, watu wengi watapoteza kazi, watu wengi watapoteza benefit, watu wengi watashushwa ngazi, na pia kando na hivyo, mtazamaji wangu, watu wengi wataweza kufutwa kutoka pale Adani. Iwapo watachukua tu kile kiwanja, mtazamaji wangu, Adani wataleta wafanyikazi wao wengine wafanye kazi pale, na hiyo itasababisha lack of employment kwa Wakenya ambao hata wamekuwa wakifanya maandamano wakipinga William Samoei Ruto asije akakiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport to Adani Group. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini na kuomba hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo Raila Amolo Odinga amezungumza kuhusiana na Adani Group. Je, hapa Wakenya wako na matumaini na Raila Amolo Odinga ama tayari Raila yuko ndani ya serikali na hivyo ndio hatoweza hata siku moja kuja kupinga serikali ya William Samoei Ruto na kutetea wananchi kutokana na yale mambo ambayo hayafanyi vizuri ndani ya serikali ya Kenya. Na pia mtazamaji, nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.